Pilipili imeingia wapi? Nani amekuweka pilipili? Eh? Toa manywele sasa. Hiyo iko wapi?
Inauma, inauma, inauma.
Wewe Wewe umetoa wapi masabuni?
Mama.
Ndio mshitoa namna hii. Atuka sabuni uje uoshe. Toa na huya huku. Huku. Wewe umeingizaje pilipili kwenye macho? Eh? Eh? Mtoto na maajabu wewe. Chukua sabuni. Sasa uliingiza pilipili kwenye macho ulikuwa unahangaika nini? Hmm? Pilipili umetoa wapi kwanza? Sijaona pilipili kwa nyumbani. Wewe umetoa wapi pilipili?
Mama lote.
Eh. Wewe ukakata ukaingiza kwenye macho. Ulizani hoho? Eh. Mtoto na maajabu. Kwa hujui pilipili wewe? Ah, hebu. Imeshachi? Naharibu manywele ya mama yako. Ama wigi weka mbali sasa. Eti nilizani ni hoho. Wewe hujui pilipili na hoho wewe. Chukua sabuni sasa. Yaani mtoto unachekesha yani. Chukua sabuni sasa unaoshaje mdomo? Mdomo unauma na wenyewe. Eh? Mwaga ya maji. Mwaga maji, weka mingine.
Inawasha.
Hmm?
Inawasha.
Ushaosha mikono?
Mama.
Huu ni nini?
Pipi.
Mshanyamaza? Hmm?
Bado inawasha.
Kaka ameenda kucheza, amekutoroka hapa chapo, ameshatoroka eh? Sasa hujaweki pilipili. Hmm? Mimi malala zangu shika mtu ananiambia pilipili pilipili. Mimi sema kitu gani kimetokea? Magawa maji chukua mengine, labda amesha ya kusuuza. Ngo hapo kwenye bomba. Kwa sabuni. Cha kuwekea. Yaani umenichekesha lakini. Eti design hoho. Kuna hoho ndogo namna hiyo. Wewe pilipili na hoho zinafanana. Wewe hujaona ni kipilipili kidogo. Hmm? Imeisha. Angalia huku, hebu niangalie nione kama imekuwa mekundu sana. Kwa hiyo unajua ni hoho wewe. Eh? Eh? Na mruji wapi uji pilipili na mri huu? Umeshanyamaza? Eh? Kuona kitu kidogo kidogo ni pilipili chekundu. Iko wapi hizo pilipili zingine? Hmm? Ndio umechuma huko?
Nilikuta hapa nidhani ni mti wake ndo huu hapa.
Umechoma zote?
Hii hapa. Hii hapa.
Umetupa huko? Ah, ndio ilibaki kidogo hiki. Ulikuwa unafanyaje?
Nidhani ni hoho.
Ulizani hoho? Ulikuwa unapika zako? Ulikata ili upike? Ndio ulikuwa unapikia wapi?
Nilikuwa nataka nichukue na mimi katakata afu nipike.
Ulikuwa unapikia wapi?
Ni hapa naekaje hapa.
Ulikuwa unapikia zako hapa?
Eh.
Kwa ukajua ni hoho unaenda kuchuma shambani.
Eh, nikajua ni
Alafu hapo nyeshe, ili hapo umelinyeshea kweli?
Ili.
Sije likakauka hili. Ili uone lidogo hili.
Wangu ya hapa ni ambayo niambia mwagilia kila siku.
Limeota eh? Na ile hapa nataka litunze pia.
Sawa.
Ili lipande hivi, lije liunganike na mwenzake hapa lichore nani hapa mduara. Ili hapa. Macho ameshapona?
Eh.
Pole.
Nilikuwa nataka nipike kumbe ni hoho, ni pilipili.
Ah, pole mwana mzuri.
Mwishoni bado sijaota, maana nilijua inaingia pale. Sasa nikaichukua nikataka nikatekate. Nikajua nikajikuna. Ikaingia.
Ukashangaa inauma zaidi. Pole. Ah, rusha vitu mama kula mara haja kudunde. Nimefuta viatu.
Psalms 119 verse 8 and 9, I believe. Says, forever, Lord, your word is forever settled in heaven. Now it's upon you to settle it upon the earth. The things, for instance, in the Logos, which is part of the word of God. You know, there's the Rhema and the Logos. The things in the Logos, when the head has said, why don't you settle that on earth? Because it is settled in heaven. Hallelujah, hallelujah. It is already settled. There's no debate. Go in court.
Mama ameniambia nikulinde hapa. Amenipa kazi ngumu kukaa na wewe. Hmm?
Mpenda mtoto leo.
Hmm? Unajua ameshatoroka sasa.
Hmm?
Jua ameshatoroka.
Hmm.
Na wewe cheza zake.
Eh. Ati mtu baba anatudanganya twende ngongweni.
Sasa Engo tumeshachelewa. Sasa tunaenda Engo.
Sasa tunaenda sasa kwenye chila gani?
Sasa hatutaweza kurudi.
Tutaenda kweli?
Kule si mbali.
Eh?
Kule si kwangu ni mbali sana. Bora turudi huku. Kula city. Tutachelewa.
Kama mkubwa si ni karibu. Si ndio?
Mm.
Na nyumba itazidi kuwa ya kisasa wakati wote. Kama zamani nyumba walikuwa wanajenga sakafu ya chini, sasa hivi haiwezi tena kuongezeka. Kwa hiyo kujenga sasa hivi, baadaye pia kujenga sisi tumeshachoka. Ndio maana unaona kabisa wanajenga kwa 69 za plani. Mimi nimeweka kwa 68. Nimeweka kwa 68 kwa sababu nyumba iwe na hewa nzuri na iwe ya chini.
Oh, na ndio maana madirisha yako makubwa.
Yes. Umeona madirisha yangu unaona ni makubwa. Madirisha makubwa kabisa.
Oh. Hii ni dirisha moja hili.
Hii ni dirisha moja. Hii ni dirisha moja.
Usalama unakuwaje? Mbona kama uko chini sana?
Usalama huko, hii nyumba sio ukijenga mbali kama huu, unaweza kuwa na security. Security inaanzia ndani natoka pale nje. Kwa hiyo hii nyumba itakuwa na security ya kutosha. Kwanza hawezi kujenga nyumba security kama hii. Itakuwa kwa security Hapa ni hewa ya kutosha.
Hewa ya kutosha.
Kwa sababu tunaangalia security na kule tumeacha eneo kubwa. Hatujengi tena eneo hili. Ili eneo watu wanakuja staff waliachie. Tuwajengea vibanda kule